Kwa ajili ya upandaji wa miti.
Halmashauri ya mji wa Tunduma katika sekondari ya Makambini ni katika kuelekea siku ya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Mheshimiwa mgeni rasmi, tupongeze wewe na baraza lako la madiwani, mmefanya kazi kubwa katika mji huu wa Tunduma. Shule hii ni kati ya shule ilikuwa inaliliwa sana na wananchi wa Makambini. Makambini palikuwa hamna sekondari, lakini kata nyingine zilikuwa zishapata shule siku nyingi, lakini waheshimiwa madiwani wamepambana tukapata hii shule. Basi tukasema leo wanawake wa mji wa Tunduma pamoja na wanaume wote wafike Makambini sekondari, basi wakaione shule yenyewe iliko inaliliwa siku nyingi, lakini pia waiwekee kivuli. Na leo tumeshuhudia mgeni rasmi umeenda kupanda miti pamoja na wageni waalikwa katika mazingira haya. Hongera sana mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama halmashauri tunapenda sana vivuli, na sisi tunasema tupande miti ili tupande kivuli, lakini pia kuzuia mimomonyoko ya ardhi. Kama eneo lenyewe umeliona halina miti bado, lakini kupitia siku ya leo tunaamini umetia baraka kubwa sana katika eneo hili la Makambini Sekondari. Tunakushukuru sana. Lakini pamoja na yote, Mheshimiwa mgeni rasmi, kama halmashauri ya mji wa Tunduma tumeshirikisha wadau wengi sana hapa ili waweze kufika eneo hili, lakini wakasema hawawezi kufika mikono mitupu. Wamefika na taulo za kike wakiungana na mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Tunduma. Mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Tunduma ana bajeti ya pedi za kike, taulo za kike. Ana bajeti ya milioni 4. Milioni 4 ni sawa na katoni 114, na hizi amewapangia wanafunzi 7771. Watoto hawa kwa wale ambao wanashinda shuleni wakikutwa na zile hali zao, basi wasipate changamoto ya aina yoyote. Kwa hiyo mkurugenzi pia amekuunga mkono Mheshimiwa mgeni rasmi kwa pedi katoni 115. Hongera sana mgeni rasmi.
Tunatakiwa kwa wanafunzi wadogo kuepuka mapenzi katika umri mdogo, makundi hatarishi, vishawishi na matumizi mabaya ya mtandao. Na ili kufikia dira hiyo, tunapaswa kufanya yafuatayo. Kwanza, tunatakiwa kuna kitu kinaitwa 4 fears: kumwogopa Mungu, kuheshimu wazazi, jamii inayokuzunguka na kuogopa maradhi. Hivyo tutaweza kupata dira hiyo ambayo imeandaliwa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tutafikia malengo kama tutaepuka hivyo vitu vifuatavyo, lakini pia na kusoma kwa bidii. Wazazi, kwa sababu wanafunzi wameshanisikia, nitaongea kwa uchache kuhusu wazazi. Halmashauri yetu ya mji wa Tunduma tuko bize na maokoto, tunasahau majukumu yetu kama wazazi, lakini pia tunasahau pia na wababa wetu. Tukiwa katika kofia mbili, kuna kofia tatu. Kuna ya ndoa, ukisimama kama mke, ukisimama kama mama, na unaweza pia kuendeleza na shughuli zako za kijamii za kila siku. Hivyo vitu vitatu ukiwa kama mwanamke unatakiwa kuvitambua na kuweza kusimama imara, na hatuwezi kutetereka. Ni kwa nini nimesema hayo? Kumekuwa na upotevu wa watoto, wameachwa wakizunguka hovyo na kuranda mitaani kama watoto wasiokuwa na wazazi. Lakini pia tunaangalia watoto wanafanyiwa mambo ya kikatili, lakini pia hawajaishia hapo, ubakaji na ulawiti umeendelea na kuwa wimbi kubwa katika halmashauri hii ya mji wa Tunduma. Hivyo ni wanasihi, kupendana ndiyo kitu kinaweza kujenga familia zetu. Lakini basi niendelee kuwakumbusha muwe na nyoyo za upendo kuweza kujenga familia bora ili tuweze kufikia dira ambayo ametuelezea Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan Wamepita viongozi wengi, lakini mama ameona aache dira hii ambayo hakuna rais ambaye atakayekuja atatoka nje hapo, maana unaambiwa dira 2050. Mama atakuwepo katika uongozi? Jamani, mama atakuwepo katika uongozi? Hayo ni maandalizi anaendelea kuyafanya ili tufikie hatua ya uchumi wa juu zaidi. Tunamshukuru mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada kubwa aliyoionyesha kama mwanamke. Mimi kipindi nasoma nilikuwa nakaa chini na madarasa yalikuwa na vumbi, lakini saa hizi watoto wana madarasa yana tiles. Lakini pia mama hakuishia hapo. Ili kumkomboa mwanamke amefungua vituo vya afya kila kata na kila kona na hospitali za wilaya zenye vifaa vya kutosha ili kumwokoa mwanamke asipate adha na kuepuka vifo vya wajawazito. Mama yetu ni mama mnyenyekevu na msikivu, akaona pia situache makundi mbalimbali kutoa mikopo ya 10%, lakini sasa nimepata dokezo tena anaongeza 15%. Hivyo tutaweza kukwamuka kiuchumi kwa kaya zote, tutafika uchumi wa kati na then tutaenda uchumi wa juu zaidi katika taifa letu la Tanzania na wilaya yetu hii ya Tunduma. Nipende pia kupongeza uongozi wa halmashauri ya mji wa Tunduma kupitia mapato ya ndani, na shule hii mnaoiona ni mapato ya ndani. Hebu jipigieni makofi wenyewe. Tutaendelea kuhimiza ulipaji wa kodi ili tuweze kupandisha uchumi wa halmashauri yetu hii ya mji wa Tunduma bila kumbuguzi mtu yoyote, ili kupanda uchumi wa juu na kufikia malengo ambayo tumepangiwa ya kukusanya mapato ndani ya halmashauri yetu ya mji wa Tunduma, ambao mkurugenzi wetu pia ni mwanamke. Tusimwangushe jamani.